Kiongozi wa walio wachache katika bunge la seneti James Orengo sasa anadai kuwa serikali imekosa kuwakamata baadhi ya wanasiasa wanaohusishwa na mauaji ya Matungu kabla ya uchunguzi kukamilika. Seneta Orengo ameyasema haya baada ya kumtembelea seneta wa Kakamega Cleophas Malala ambaye alikamatwa siku ya Ijumaa kwa kuhusika na mauaji hayo ya Matungu.
Siku moja baada ya kukamatwa kwake, wageni waliruhusiwa kumwona seneta Kakamega katika kituo cha polisi cha Central Kisumu. Seneta Cleophas Malala ni miongoni mwa wanasiasa waliokamatwa siku ya Ijumaa kufuatia mauaji ya Matungu huko Kakamega. Wanaomtetea sasa wanajiuliza sababu za kukamatwa kwake.
Things have turned around to the extent that the person who was demanding for justice for the people of Matungu has now been locked up for the concerns he had raised in relation to the violence and the killings in Matungu.
Kulingana nao, kukamatwa kwa seneta huyo hakukuwa kwa haki kwani uchunguzi bado haujakamilika.
This arrest is malicious, without a foundation.
Matamshi ya Orengo yameungwa mkono na baadhi ya wanasiasa ambao wanadai kuwa kukamatwa kwa Malala kumetokana na siasa.
You don't just arrest people based on rumors. The world is not built on rumors.
What is happening here is somebody is trying to make a political statement.
We hope that this process will not turn into a circus that is unending.
Viongozi wengine wamelaumu baadhi ya vyombo vya usalama kwa kile wanachotaja kama kuzembea kazini na kuruhusu watu kupoteza maisha mikononi mwa majambazi.
Kwani hakuna ujasusi Kenya hii? What's the use of DCI office here? Mpaka minister huko ndio aende Matiang'i aende, ndio sasa watu wanaamuka na kusema kwamba wacha tuone kwamba Matiang'i amefanya kazi.
Haya yote yamejiri baada ya waziri wa usalama wa ndani kuzuru eneo hilo wiki jana na kutoa amri ya kufanya operesheni ya kuwakamata wanaojihusisha na uhalifu. Mbali na Seneta Malala, viongozi wengine waliokamatwa ni pamoja na aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa, mbunge pamoja na mwakilishi wa wodi. Brenda Wanga, NTV.